Tuko hapa, kuna wageni ambao wametufikia siku ya leo. Hawa wageni ni kutoka katika wilaya yetu ya Arumeru. Kuna wageni ambao ni kutoka katika Chama cha Mapinduzi ambao wamekuja, walileta barua yao kuhitaji msaada kwa ajili ya ujenzi wa vyumba, vibanda vile vya biashara. Kwa hiyo waliomba msaada kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na Nabii Mkuu ameona vyema kuwasapoti. Walileta mchanganuo wao na Nabii Mkuu amewasapoti hiki Chama cha Mapinduzi shilingi 1,600,000, ikiwa ni sawa na mifuko 100 ya simenti. Kwa hiyo ili jambo hapa amenituma mimi niweze kumwakilisha kuwakabidhi hawa wageni ambao niko nao hapa, na ningeomba tu wajitambulishe. Karibu sana, ujitambulishe jina lako na wewe ni nani kwenye chama. Unasikilizwa moja kwa moja kupitia redio yetu ya Ngurumo ya Upako FM. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwadao Omari Maulid, ni katibu wa CCM wilaya ya Arumeru. Kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru sana kipekee kwa mapokezi mazuri, wewe pamoja na timu yako yote.
Asante sana. Nashukuru sana.
Lakini nimshukuru sana Mungu leo kwa kutupa kibali cha kufika hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme kipekee tunamshukuru sana kwa mchango mkubwa. Na leo ilikuwa nifuatane na wajumbe wa kamati ya siasa, lakini pia na wajumbe wa kamati ya ujenzi. Lakini kutokana na dharura mbalimbali nimekuja na mjumbe mmoja ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata Bangata, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya ujenzi wa vibanda vyetu hivi vya biashara vya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru ambayo naongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Simon Ole Saningo, tunawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa wa shilingi 1,600,000 ambazo tutakwenda kununua mifuko 100 ya saruji kama ambavyo wenzetu mmetupangia, na tunawaahidi tunakwenda kutekeleza kama hii pesa inavyosema. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Basi naomba nikukabidhi hizi hapa.
Asante sana.
Ay, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Asante. Asante. Diwani wa kata ya Bangata, naomba tumsikilize.
Shalom.
Shalom.
Ni furaha iliyokuu Mungu kutuwezesha kuwa hapa kwenye nyumba ya Mungu kwa eneo la Kisongo kwa Nabii Dr. GeorDavie Ngurumo ya Upako. Kipekee mimi binafsi nimewiwa kusema neno kwamba Dr. GeorDavie, Mungu akubariki sana, uendelee kufanya kazi ya kusaidia jamii, kusaidia watu binafsi, kusaidia taasisi. Tunawiwa sisi kama Chama cha Mapinduzi kukuambia endelea, usikate tamaa, kazi bado unayo, endelea kujenga chama na kuendelea kujenga jumuiya za watu binafsi, za watu wengi mmoja mmoja, serikali kwa ujumla. Mimi nimeona kazi unazozifanya hapa kwako, lakini tumewiwa pia kama chama wilaya ya Arumeru kukupa pongezi za dhati kabisa kupitia kamati ya ujenzi wa vibanda vya biashara kwamba umetusapoti kwa kiasi hiki, kwamba umeshasogeza, kwamba tumeenda hatua nyingine, au kwa Kiingereza wanasema another level.
Yeah.
Sisi tunashukuru sana kwa kutusapoti na tunasema Mungu akubariki, Mungu akuongoze pamoja na kazi unazozitumikia wananchi, pamoja na huduma unayotoa hapa Kisongo. Mungu aendelee kukuongoza kufanya kazi yake, maana wewe bila Mungu pia usingeweza, lakini kwa vile Mungu yupo anakuongoza, ndio sababu umekuwa na nguvu Ningetumia lugha ya kisiasa, una nguvu kama bulldozer. Kifupi tu tuseme nguvu ziendelee kuongezeka, endelea kutumikia wananchi, endelea kutoa huduma ambayo imetakasika kwa kweli, naye Mungu hata kuacha. Ndivyo siku zinavyozidi utaendelea kuongezea. Mungu akubariki sana pamoja na jumuiya yako ya Ngurumo ya Upako. Asante.
Asante sana. Kuna maombi pia yalikuja ofisini, kwenye ofisi hizi za Nabii Mkuu, maombi kwa kutoka katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Arusha DC. Kwa hiyo tayari wamefika hapa. Nabii Mkuu amewasapoti shilingi milioni 1. Hawa ni watu wa mazingira. Kwa hiyo niko na dada hapa, naomba ajitambulishe na atatueleza vyote hapa. Karibu.
Asante. Shalom.
Shalom, shalom.
Kwa majina naitwa Melania Nkya, ni afisa mazingira kutoka wilaya ya Arusha. Kwa kweli kimsingi tupo hapa leo tukiwa tumejaa na moyo wa shukrani kwa kupokea msaada huu kutoka kwa Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Kwa kweli yeye ni mdau namba moja wa mazingira. Tukisoma Mwanzo 1:1, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ni mazingira yalianza kabla ya vitu vyote. Na Mheshimiwa Nabii GeorDavie analigundua hilo na analithamini. Kwa hiyo kwetu ni mdau namba moja wa kutunza mazingira na kuheshimu lile la Mwanzo 1:1.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi idara ya mazingira kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha tunasema asante kwa kutambua umuhimu wa kutunza mazingira na katika kufanikisha kilele cha siku ya mazingira chenye kauli mbiu inayosema Tanzania ni moja, tunza mazingira.
Okay.
Tunamshukuru sana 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 na tunashukuru uongozi mzima wa Ngurumo ya Upako unaoongozwa na Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Kwa kweli tunasema asante.
Asante sana Melania. Basi pokea milioni 1 hii kutoka kwake Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.